SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Time tena ya Stories Mob. Mimi ni Dance update yako kila siku na asante kwa kuwa na sisi. Hii hapa ni SamMisago TV. Jana, as I told you, kulikuwa kuna stories kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na moja kati ya story ambayo ilienda viral sana ni ile story ya Ebitoke kwenda kufanya fujo au kufanya vurugu kwenye mkutano wa waandishi wa habari na Mlela ambaye anadai kwamba ni mpenzi wake amemwacha na ametumia pesa zake nyingi sana. Hiyo ilikuwa ni story kubwa sana. Mlela alikuwa na mpenzi wake pale, so mpenzi wake alipigwa akanyang'anywa wigi, I mean wigi likavuliwa, kulikuwa kuna vurugu yani isitoshe, na nadhani utakuwa umekutana nayo. Kama hujakutana nayo ndio hiyo hapo video unaiona hapo. So yule mpenzi alivuliwa wigi. So kila mtu alikuwa na comment yake. Wapo ambao walikuwa na comment based to Ebitoke, wapo walikuwa na comment based to Mlela, wapo ambao walikuwa na comment based to mpenzi wa Mlela ambaye alitolewa wigi. Hii hapa ni comment ya Gigy Money ambaye amejikuta amemtolea mapovu na kumnyea sana mpenzi wake Mlela baada ya kutolewa wigi, kudai kwamba alikuwa mzuri wakati wigi lipo, alafu wigi lilivyotolewa sasa. Msikilize Gigy Money, alafu kisha subscribe YouTube channel yetu @SamMisago. Kuwa karibu na sisi kipande cha Instagram na Facebook SamMisago, Twitter SamMisago TV. I'm out.
Yaani mwanamke ukimwona makeup yake na hizo nywele alivyovuliwa wigi. Mimi ndo maana nalibondigi na gundi zote hata super glue naweka. Jamani, kabadilika. Katoka kwa Beyonce kawa ng'ombe. Mo. No my friend. Alikuwa mzuri. Yaani ni mzuri yule dada.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.